Irene, tutafanya interview hapa.
Yaani
Sawa.
So aliponyesha mvua nyingi kidogo kidogo, tunasikia mangurumo ya mawe akitokezea huko juu. Alafu tena mvua ikaendelea. Wakati mvua ilipopoa kidogo, tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa, huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. So tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu. So shida ilitokeza namna hiyo, na saa hii hata kwa store hapa kila kitu imeenda, vitu ambayo iko nyumbani imeenda. Sasa huyu mzee saa hii hakuna chochote.
Wakati wa jioni mwendo wa saa 2 nilikuja nyumba ile ingine ile ambayo imebomoka, kuingia huko na kula sapa na kutoka. Kuingia room hii, mawe moja kapitia hapa chini, kakonga ukuta katokea mpaka ndani. As kutoka nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru, watu wananchi wangu wakaingia.
Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Kwa hivyo hii area yote vile inanyesha, the soils inakuwa loose, alafu kuna uwezekano wa kwanza hii sehemu, wacha niseme hii sehemu ya Hanging Valley kutoka Anin, Kibendo tuende mpaka sehemu ya Kapchelal hata kule Kiptoit kuna hatari.